Onekana leo.
Ya uba kwa jina naitwa John Mangia, mwanachama wa Simba, tawi langu la Chui 1957, tawi linaanzishwa Temeke, tawi la kwanza mkoa wa wilaya Temeke. Niulize swali lingine.
Mna kibarua zile Tanzania Prisons leo, mchezo utakuwaje na mnajiona wapi badala ya dakika 90?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba, mechi itakuwa ni ngumu, ngumu sana, sababu huwezi kusema Simba anashinda au Prison anashinda. Lazima uwe mtu wa mpira. Kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa na kushinda, kudraw. Kwa lazima usema Simba anashinda, Prison anashinda, hapana, sababu kwa siku nyota nitafuta ndio habari. Wewe unasema Simba anashinda pale nje. Kwa lazima uweke akiba ya maneno. Akiba ya maneno. Ndio maana wenzetu hata juzi basi Simba kudraw kule Karatu. Wakatamba sana, wakashangilia sana mpaka Shibuimbwe nani alikamwa, wakatamba sana. Matokeo yake juzi akafungwa na Pamba. Jana wenzetu akadraw Mbweni, wakaandaa kesi ya Chasambi Day na jezi. Na waomba hizo jezi ndio msimu ndio kombe lao, wasipoangalia msimu huu kama ile laana ile iliyosema Mungu tutetee malaika,
Bado mpo nayo?
Msimu huu kombe lao lipi hilo?
ni jezi msimu huu hii 25 msimu ndio jezi ya Chasambi, ndio kombe lao, ndio kombe lao.
Hilo loandika Chasambi. Bwana we.
Nakwambia msimu huu itatafuna sana hiyo.
Aya.
Kwa sababu gani unaweza kusema kwamba ndio msimu na ligi bado ipo inaendelea?
Ndio maana nakurudisha nyuma, mashabiki, uongozi wao ilivyotoka draw ya CAF wakashangilia sana, wakashangilia sana, wakafanya sherehe mpaka wanamsajili Chama, tunaishi naye, tunaishi naye. Huku nyuma pana msiba wa Manji, mwenyekiti wao, hata kukumbuka msiba Manji wakasahau yote, wao wana dini na Chama. Kumbe ndio laana ikaanzia pale, laana ikatafuna siku kwa siku, wakatufunga sisi mechi tarehe 19 1-0, Kevin Kigiri kajifunga. Wakasema hatujaona timu kutufunga msimu, Mungu tutetee malaika. Matokeo yake ndio malaika sasa. Na mwanamuziki wao akatunga nyimbo Yanga hii inafungwaje? Matokeo akafungwa hata Steven Sila na Chikola Chamazi. Sasa kikwapi mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kikwapi?
Kwa laana zinawatafuna.
Ndio maana yake wafute ile kauli mbaya sana ile. Wewe Mungu ushakuwa na Mungu. Ushakuwa na Mungu ule. Wewe ni ukiona ucheze malaika kama Mungu kwa ni mkufuru. Ile laana itatafuna sana sana. Ndio maana tajuzi Simba kudraw tu kule Karatu wakaandaa jezi Buta kule Manyara Karatu kule nyumbani kwetu wakaandaa jezi za Chasambi, wakaomba tena Mbweni wataandaa keki wamchangie Chasambi.
Manyara.
Sasa Mungu Shasimani dakika 90 buyu buyu niu niu.
Laana ya Chasambi.
Akajua.
Maneno.
Lakini wao wanasema kwamba laana ya Chasambi inawatafuna na nyie kwa sababu Chasambi anapokuwa anajifunga, anawashusha nyie.
Kwani Chasambi kajifunga peke yake?
Hapana.
Nakurudisha nyuma, Limaga kajifunga, mchezaji wangu wa Manchester kajifunga sana mara nyingi sana. Na kocha aliondoka akawa anampanga hii kumlisha asimtoe kwenye njia. Na leo usishangae Chasambi akaanza tena kikosi. Kajifunga Shemani Fondo, kajifunga Hamza. Kajifunga, mbona wanacheza? Wao wajilie timu yao. Sio itafute kusema kujifichia kimkia. Wasitafute sema kujifichia. Waache siasa ili kuna football. Wale na mwenyekiti wao timu waipeleka shimoni.
Sasa Chasambi akiendelea kujifunga, nadhani nyie uvumilivu huo mtakuwa nao.
Uvumilivu sisi tunao, sisi watu wa football she.
Anarudisha nyuma.
Nyuma wapi? Kwani Chasambi kajifunga mechi ngapi? Si moja, si bahati mbaya. Haya ni makosa kimcheza kimpira. Hata kocha kazungumza, kocha Fab Demis, kocha bora. Kazungumza, mwalimu wa mpira. Kasema haya ni mchezo ya makosa mchezo uwanjani. Siwezi kumtoa kwenye njia. Kamsifia. Mashabiki sisi tutamsamehe. Kapiga makofi, fair play. Kwa kaomba lazima mwenyewe. Kwa lazima umnunie nini? Wakati leo mwajiri wa Simba, mwajiriwa. Wewe ni mwajiri wa Simba, sio mwajiri wa upande wa pili. Wao wanalia, walie na timu yao. Walie na coach, kiongozi wao, makocha, makocha, makocha ndani ya msimu mmoja makocha watatu. Wao unaona.
Wanasema mnabebwa sana na marefari msimu huu.
Msimu kama kipi Simba kabebwa?
Mechi ya juzi wanasema goli lilikuwa offside za Fontaine, lakini mechi ya Dodoma Jiji kule Dodoma walisema mmebebwa. Wanasema nyinyi refari kwa upande wako upande wenu sana msimu huu.
Mwandishi wa habari nakuuliza swali, zile dakika zikiongezwa sio za Simba peke yake, sio za Simba peke yake, sio za Prison peke yake, ni za wote. Zipo kwenye sheria 17. Ile juzi kama Ulaya utegemee aichezwa foul aombe ukuta, hapana. Sheria namba 10. Wajifunze sheria namba 10 inavyosema. Sasa mimi nacheza foul niombe ukuta, hapana, never. Na kurusha nyuma Simba na Azam kule Songea.
Morrison kakatwa. Morrison kakatwa. Agrey Morrison nyusi lalamika ukuta bisombe sisi wenyewe tucheza faulo. Morrison kanisha mpira akampa nani mchezaji wetu Nixon akafunga goli. Simba akaingia finali. Wao alilie timu yao haiko vizuri. Sio marefa wanasema kichaka cha kujifichia kichaka. Kichaka cha kujifichia kichaka. Kwa abia badilike. Sababu hizi dakika zinaingia sio za Simba peke yake, ni za wote uwanjani.
Wao wanasema zile dakika sio za wote, zile ni za refa na Simba.
Na Simba zile ni za wote shehe. Sasa Simba kikosi kibora. Simba ana wastafu.
Wanachokinukuu wao ni kutoka kwenye kauli yenu ile ya ubaya ubwela, kwamba ubaya ubwela una vitu vingi, kuna marefa, kuna masuala ya uchawi humo ndani. Sasa unaposema kuongezeka kwa dakika, wao wanachoamini kwamba zile dakika zinazoongezwa ni za kwenu na refa.
Kwani uchawi shehe unacheza uwanjani, uchawi unauona, uchawi unauona.
Wao ndio wanasema hivyo.
Lilia uwe na timu bora, Simba na vijana. Msimu Simba tunatengeneza timu. Msimu tunatengeneza timu sisi. Ubingwa utokee tu. Sikufichi. Sisi tunatengeneza timu. Ndio maana Simba katoa maduka yote katoa, maduka yote katoa wachezaji wakubwa. Wote wakubwa baki wawili, Ngoma na Chemaloni tu ndio wakubwa. Wengine wote vile mtu ana miaka 19, miaka 20. Vijana mtu anaunga tela. Wapima vimo. Ndio Simba sasa hivi. Vimo. Uliona juzi Karatu Elie Mpanzu afanya bala yake. Anakwenda kijiji wachezaji wanne na utamuona leo hapa KMC. Elie Mpanzu ana nguvu, kijana bado mdogo. Hasa ona mizee wa stafu watakushindana na Simba. Bado punzi wanahitaji kucheza mpira. Punzi wanahitaji kucheza mpira. Hasa washachoka. Waitafakari timu yao inakwenda wapi? Waliotoka ubingwa mara tatu mfululizo, mara nne. Simba cho ubingwa mara nne mfululizo. Simba pana wachezaji panapambana. Na Simba kawatoa wachezaji moja moja, akobakisha wengi. Hasa wanachomekea tu. Ndio maana kocha akaondoka ule nani Diamond. Kwa sababu alimkata Chama na nani na huyu Dube na Baleke. Niletee Elie Mpanzu, niletee. Hasa mwenyekiti akamleta nani? Chama. Chama kaka Simba miaka 7, sito mtu miaka 7 mfululizo, miaka 7. Chama ndio kaifusha Simba nafasi ya 3 mpaka Simba kucheza kwa shirikisho. Si Chama. Huyu unamwamini Chama atakofa, hawezi kukofa chochote Chama.
Bwana, dakika 90 hizi hapa Simba mnaenda kucheza na Tanzania Prisons.
Yeah. Yeah.
Unahisi mchezo huu wa leo utawapeleka mpaka kileleni au kuna
Ndio maana kama ishara Mwenyezi Mungu. Hebu mtangulize Mwenyezi Mungu. Tumepata pointi 3, turudi paka kileleni, ndio nafasi yetu sisi. Mtu kaka siku 4 kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili mpaka jana. Leo ni siku 4 kakaa kileleni. Siku 4. Mtu kakaa mwaka mzima. Tangu mwezi wa 9 mpaka 24 inakwisha pale 25 sasa hivi. Februari mwezi wa pili. Simba bado hajapoteza vibaya, bado yuko vizuri. Kafunga mechi moja, katoa mechi mbili. Bado na wasani mzuri sana. Simba bado na wasani mzuri sana kwenye mpira, sababu za mpira. Ishara Mwenyezi Mungu tupata matokeo pointi 3, ishara. Tukijua ni matokeo ya mpira. Bado mechi ziko nyingi sana.
tutegemee nini kutoka kwa Ateba na Jincha wa wakiendelea kumfukuzia Clement Mzize au la?
Ategemea magoli, Ateba atafunga. Atafunga Charles Ahoua, atafunga. Nani Elie Mpanzu atatoa pasi. Na uende kuna ndoto zangu, naona Elie Mpanzu anaweza kafunga leo.
Kwa hata ile nafasi ambayo wanaishikilia wao ya top scorer inaenda kuishusha chini.
Yeah. Paka sasa kocha bora sana sana kocha Simba paka sasa hivi. Timu ina tunzo nyingi, mali za mechi. Si anaongoza Simba. Tunzo nyingi sana anaongoza Simba. Mali za mechi. Simba ndio anaongoza kuwa kikosi bora. Kwanza mchuano na CAF mpaka sasa hivi. Simba kikosi kibora sana. Sisi tutatengeneza timu msimu huu. Tunatengeneza timu. Wao wache timu bora wakae. Wenye timu bora wao wanaisha maka makundi. Sababu hata kushinda goli 10, goli 20 unakwenda wapi? Sababu nikutana na mashabiki wengi wananga, marafiki zangu tukutana Uswahilini. Wanalia kuishia makundi. Inauma sana. Wewe unashinda goli 6, goli 8, hapana goli za mipango. Kwani wanashinda kufuta goli hili? Kwa Mkapa pale goli moja inawashinda. Kwani hujiulizi? Goli moja inawashinda, hata goli la offside wanashindwa. Leo huyo kwa KMC ushinda goli 8, goli 10 unatamba. Hapana, shempia huko hivyo. Ilikuwa mfunge mahabu uingie robo finali. Sasa unefeli unaishia makundi. Unasema una kikosi kibora wapi? Kichwa mkuta Simba maka enza Uchebe toto na Udusongo sisi. Wachezaji kama saba wote walipo hela nyingi. Wewe unacheza ligi tu. Ligi NBC milioni 100. Haki ya matangazo milioni 500. Inakufikisha wapi? Wachezaji kubwa wanasajiliwa hela nyingi na nini? Ndio kama hivyo. Kwa lazima ubalance ukishakiba maneno. Asante.
Shukrani sana.
Yeah.
Sasa tukutana baada ya mechi.
Yeah. Poa.